Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina muallimina wa murshidina wa qaidina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sadatul kiram, ayuha almu'minun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumefikwa na mgeni mtukufu, naye si mwingine ila ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni nafasi nyingine anaitoa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale walokuwa bado wana uhai. Ni nafasi kubwa kwa alokuwa hai akautumia mwezi wa Ramadhani kujikosha, kujitakasa, kujikurubisha, kutubia, kuomba msamaha na mengi mema kuyafanya. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake tukufu anasema, idha jaa Ramadhan, ukija mwezi mtukufu wa Ramadhani, futihat abwabul janna, futihat abwabul janna, milango ya pepo yote inafunguliwa. Wa ghulliqat abwabun nar, na inafungwa milango yote ya moto wa Jahannam, au ghulliqat abwabu jahannam. Allahu akbar, ruhmaka ya Allah. Tazameni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi ikhwani, milango ya pepo iko wazi sasa hivi na milango ya Jahannam imefungwa. Na kisha anasema wasulsilati shayatin, na mashaitani wamefungwa. Kila lile ambalo wewe ulikuwa unahisi zito, Allah kakusahilishia fi Ramadhan. Pepo kaiwacha wazi, Jahannam kaifunga milango yake, mashayatini kawafunga. Kweli ndugu yangu katika iman, aqilun baligh, uliokuwa na akili machua dolotimia, ukacheza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hasha wakalla. Na kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama Ramadhan, atakayefunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao ni 30 yauma, ni siku 30 au 29 yauma, au siku 29. Atakayefunga mwezi huu imanan, kwa imani kabisa thabit, wahtisaban, na akawa anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Bwana Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, basi atasamehewa madhambi yake yote yalopita. La haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah, ruhmaka ya Allah. Ndugu yangu katika iman, la kukumbusha kwa Mwenyezi Mungu katuletea kadhalika mtihani wa korona, na yote haya zinapimwa subra. Tuko katika wakati mgumu sana, na kila mwanadamu anatambua, si Muislamu peke yake, wakati mgumu sana. Wallahi billah, innama yuwaffa as-sabirun, hakika Mwenyezi Mungu huwalipa wenye kusubiri ajrahum, malipo yao, bighairi hisab, bila ya hisabu yoyote. Wakati huu wa kusubiri, tusubirini, tutapata pepo ya Allah. Tusubirini, tutapata radhi za Allah. Tusubirini, Allah atakuwa na sisi. Inna Allaha ma'a sabirin. Na katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala ataleta usahali, Maradhi haya yanapita, yataondoka kwa uwezo wake. Yeye ndiye musarriful umur, yeye ndiye mwenye kuamrisha mambo, yeye ndiye mwenye kuyaambia yawe na ndiye mwenye kuyakataza. Usitie wasiwasi, inna Allaha ma'a sabirin. Basi jiulize, una subra? Basi Allah yupo pamoja na wewe. Tuvumilie, tuifunge Ramadhani na tujitahidi katika ibadat za kila aina. Tutakuja kuyazungumzia haya mengine katika halqa zinazokuja. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Faidika na Mawaidha Online TV.